Kalume sio yeye, yale madawa si yake, ni ya mtu mwingine. Sasa asipopatikana huyu muhusika mwenyewe, ina maana Kalume wangu ataishia gerezani.
Fanya hivi shemeji, hujui serikali ina mkono mrefu. Kalume hataishia gerezani. Kwa maana najua juhudi za huyu wakili wetu, atapekua kila sehemu na atajua ukweli pale. Unajua ni mambo madogo madogo tu huwa yanafanyika, na najua Kalume kuna mtu alikosana naye pahali katika biashara zake, na ndio maana akamtengesha.
Sawa shemeji, mi nashukuru kwa msaada wako kwa kweli. Kitu namwomba tu Mwenyezi Mungu kila kitu kiwe sawa na Kalume wangu arudi nyumbani, kwa sababu tuna ndoto zetu nyingi sana ambazo tulikuwa tumezipanga mimi na yeye. Acha tumuombe Mungu kila kitu kiwe sawa, lakini mimi nimeshukuru. Mimi nikuache uendelee na kazi na mimi nirudi nyumbani.
Ukienda nyumbani msalimie mama.
Ah, zishafika salama.
Sawa. Alafu hizo stress zako zifiche zisionekane.
Sawa. Sawa shemeji, usijali, nitafanya hivyo. Ah, kazi njema.
Ah,
Tuliongea na bwanako akaniambia bado hujaacha ile tabia.
Eti tabia. Tabia gani ambayo anaizungumzia yeye?
Unajua nyinyi mnanisumbua sana na simuelewi.
Lakini mama, si mimi mwenye matatizo. Unajua mama, huyu mtoto wako ndo ana shida. Maanake kama yeye alikuwa yuko tayari kuishi na mimi vizuri, asingenitoa hapa akaenda kunionyesha madhara yale yenye alikuwa ananionyesha huko na ule mwanamke wake. Sasa mimi ningetaka umpigie simu aje aongee kila kitu hapa mbele yangu mimi na wewe. Aongee chenye anataka, kama ako tayari kuishi na mimi ama anataka kuachana na mimi ende kaishi na yule mwanamke wake. Maanake ukiongea na wewe peke yako anakuambia maneno mengi ya uongo uongo uongo. Hasemi zile tabia zake mbaya zenye huwa anafanya. Pia mimi amenichosha hata.
Basi ngoja nitafute siku, alafu ndio hiyo maneno yote tuongee.
Joshua, yani asante kwa kuwa na mimi kipindi chote nikiwa nimekuwa ndani. Yani sema wewe ndo ndugu sasa hivi. Nimekuwa kwenye kipindi kigumu, bado umenisaidia mpaka sasa.
Kalume, ilikuwa jukumu langu mimi kufanya hivyo, kwa maana wewe ni kama ndugu yangu. Una uhakika hauhusiki na hii kashfa ya madawa ya kulevya?
Joshua, wewe unanijua mimi vizuri sana. Yaani kungekuwa kuna kitu chochote yani wewe ungejua, ama hiyo kipindi chote tumekuwa sote, ushawahi nishuku hata siku moja labda?
Lakini mbona wewe basi, si mwingine?
Mimi pia sielewi, lakini nadhani hapo kuna kitu. Sielewi kabisa. Na madawa yenyewe mimi hata sijui anauzwa wapi. Sijui hata anauza madawa anakaa wapi.
Hauna mtu yoyote ambaye mlikosana wewe?
Mimi sina ugomvi na mtu yoyote. Yaani sina ugomvi na mtu yoyote.
Duche dadangu, nimekuita hapa ili nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi unampenda mume wako?
Umenitoa wapi?
Ninakuuliza hivyo nikiwa na maana, kwa sababu juzi Rufina alikuwa hapa na akasema mume wako alifika kwake kwenda kuzungumza na yeye kwa ajili ya kuja kuombewa msamaha hapa.
Basi hilo mimi lazima nifikirie sana, kwa sababu kile kilichokuwa kinanifanya nitake kurudi huko ni watoto wangu, lakini kwa sasa Labda niende niwachukue hao watoto tuishi nao hapa. Ama ulipinge wewe.
Sawa, tutapika hivi.
Chapati. Tatafuta mboga ile nzuri.
Sawa, taanza na mapema basi. Kanda kanda mambo kanda kanda unga.
Alafu mimi tatoka ninunue kanyama kadogo.
Sawa.
Tapika hiyo chapati ni tamu.
Habari Mama Rufina.
Nzuri sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nimeona nipitie hapa nikienda huko madukani wasalimie.
Oh.
Haya, mchana mwema.
Haya ya.
Mama Pendi.
Mwanamke wa mtu umpendi.
Una huyu mwanamke nikimuona, mimi nasikia malaika yangu ananisimama kweli yani. Nasikia roho yanipasuka. Yaani huyu mama kivyovyote atakuwa mchawi.
Unajua mimi siamini hiyo mambo kama ile.
Kalume mpenzi wangu, mimi nimefurahi kuona umetoka. Lakini mbona hata hujanijulisha kama umetoka? Unajua umenipatia wakati mgumu ulipokuwa umeshikwa. Nafanya kusikia na majirani huko nje. Huko juu juu nasikia umetoka. Lakini hujaniambia chochote. Kwa nini?
Ram.
Naam.
Pole, lakini hata mimi mwenyewe ningekujulisha bado. Sema tu sasa hii kichwa changu hakijakaa sawa kabisa. Lakini ningekupigia simu.
Tuachane na hayo. Cha muhimu nimefika. Lakini Kalume, hii historia ya madawa ya kulevya, wewe unahusika ama hauhusiki? Kwa sababu unajua inanichanganya sana. Hebu niambie ukweli. Kwa sababu mimi ninavyojua, mimi najua kazi zako tofauti, ya udalali na ile nyingine ule rafiki yako ofisini. Sasa hii nao ni mpya.
Sasa kama unajua kazi zangu ninazozifanya, mbona unishika na madawa ya kulevya sasa? Mimi mwenyewe bado sijapata picha kabisa. Usihusiki na madawa ya kulevya. Na unajua hivyo. Cha msingi sasa hivi ni mimi na wewe tukae chini. Tuangalie ni nani aliniingiza kwa hii shida.
Umesema tukae chini mimi na wewe? Sasa mimi toka chini tuongea nini? Mimi ndo nilishikwa nikapelekwa ndani ama ni wewe? Mimi ndo nilishikwa. Watu wote hapa mtaani ufuatwe wewe mpenzi wangu. Ufuatwe wewe. Oh, nafanya hivi. Yaani mimi hivi vinavyoendelea, yani haya yanayoendelea hapa mimi. Yaani mimi siko. Yaani siko kabisa. Na kama mambo ni hivi, yani yakiendelea hivi, mimi nakwambia tuachana. Yaani tuachana kabisa Kalume. Tuachana. Sijui kama umenielewa.
Sikiza nikwambia dadangu, mimi siwezi kataa hilo swala kwa sababu wewe si dadangu. Ina maana watoto wako mimi ni wajomba zangu, nakataaje? Kitu ambacho najaribu kufikiria ni mwenzako atasemaje kuhusu hilo swala.
Hapo sijui. Kwa maana mimi sitaki kuongea na yeye. Sitaki kuongea na yeye mimi. Sasa nitafanyaje?
Sasa kama hutaki kuongea na yeye, unafikiri utawachukua vipi watoto? Utawachukua vipi watoto kama hujaongea na mzazi mwenzako?
Wacha nikae nitafakari na nifikirie sana nione cha kufanya. Nikishapata jibu nitakwambia. Lakini huko
Ni sawa. Kwa maana mimi nilikuwa nimekuita nikuulize hivyo Sababu mimi sioni maana ya kwamba mtu mara ameenda kwa yule, ameenda kwa yule, anazungumza kuhusu wewe. Ni nini? Sielewi.
Hiyo ni kitu nakwambia ni ukweli. Alafu ona kama venye tunaishi hivi, venye tunaishi kijijini. Mwanzo kijijini huwa kuna wanga. Alafu huu mji wetu ni mkubwa. Lazima watu kama hawa hawatakosekana. Alafu nikuulize, hawa mbuzi wako wote walienda wapi?
Niambie. Ni kweli mbuzi zangu zote ziliisha. Hata sijui ilienda wapi.
Unaona sasa. Alafu mimi nafikiria hata kukosana kwangu mimi na Marashi, hizi mikosikosi zenye zinatokea, atakuwa anahusika.
Usiniambie.
Huyu ni mwanga.
Wa?
Tabia za wanga ni hizi. Lazima asubuhi akija kujaribu usiku, lazima asubuhi apitie kuangalia kama uchawi umefanya kazi ama vipi. Yaani simpendi huyu.
Mkuu, wale watu niliwapa chakula na kazi pia wakafanya, lakini kuna mmoja pale hali yake ni dhaifu sana, na akiendelea vile naona atapoteza maisha.
Lakini haya si mambo ya kujitakia wenyewe. Hakuna mtu aliyewaambia wakosee masharti. Sawa, tufanye hivi. Mimi bado niko na unga pale, nitakupatia kibaba chengine, uende wapatie, na jioni uhakikishe bado watafanya nini, wataenda kulima. Na leo nataka ukuwe makini, sitaki mchezo kwenye kulima. Walimishe kisawasawa. Mimi nitakutembelea, na nikija nikiona hawafanyi kazi inavyostahili, ujue utakuwa shida.
Lakini mkuu, yule mmoja hali yake ni dhaifu sana, hawezi fanya kazi.
Unajua mama, mimi nilikuwa nafikiria nifungue biashara.
Biashara gani?
Nilikuwa nafikiria nifungue kama kibanda cha mboga.
Sasa utafungua na nini? Na mimi sina pesa.
Hata usijali kuhusu hilo mama. Kuna chama nilikuwa nacheza. Sasa natarajia kupata pesa. Ndio nilikuwa nafikiria nikipata hiyo pesa nifungulie biashara ndio iweze kutusaidia na mahitaji madogo madogo hapa nyumbani.
Hiyo ni wazo nzuri sana.
Asante mama.
Nakutakia.
Si nimekwambia nakupatia kibaba chengine. Nenda wakorogee uji uwapatie, atapata nguvu. Hawa watu wakalime.
Sawa mkuu.
Halafu kitu chengine nimesahau ni hichi. Kuanzia juma hii ijayo tunaanza taratibu ya kuwapatia adhabu.
Adhabu?
Ndio. Lazima tuanze sasa taratibu za kuwapatia adhabu kwa sababu hawa ni watu waliokosea masharti. Umesikia? Kwa hivyo nitayarishie vikoto. Nataka vikoto 7. Na kila kikoto kinapiga mara 7 kwa kila mtu.
Na mkuu, si ndio tutawamaliza sasa?
Hiyo mimi sijali. Ni nani aliyewaambia wafanye hivyo? Ni nani?
Sana nimekusikia mkuu.
Hiyo ndio funzo mpaka kwa hao wengine. Ni sawa?
Nimekusikia mkuu.
Haya. Baadaye utanipitia uje uchukue hiyo unga.
Sawa.
Yasmin. Mbona uko huko?
Niambie.
Wewe na umbea wewe. Hata salamu.
Ngoja, salamu baadaye. Si ulikuwa unafaa kuwa mjini?
Mwenzangu alinishinda, nilirudi.
Nini alitokea?
Sema mwanaume vituko.
Kipi katokea?
Yaani tulitoka huku tuenda mjini mwenyewe na shamba, nasema tuende ishi na mama. Kufika huko yuko na mwanamke.
Hapa.
Tena si mwanamke tu. Jimama, yani mama mtu mzima.
Shaka.
Ananiambia nitaishi na yeye kama mke mwanza.
Hivi umerudi kwa mamake?
Niko hapo kwa mamake. Siwezi enda direct kwetu, si wajua tena kwetu. Alafu yeye ndo baba mtoto wangu. Na yeye ndo yuko na mtoto wangu hata kufikia sasa hivi. Sasa nimekuja nimeongea na mamake tuone tutafanya nini.
Wanaume hao sasa.
Wanaume.
Hivi mimi nirudi pia.
Haya na wewe. Niambie yako maana pia uko mtaani.
Ni yale yale. Yaani ni hayo hayo.
Wacha.
Mwanaume akanibadilikia yule.
Shika. Enda uwakorogee na uwapatie wanywe. Halafu wapeleke shambani. Waende wakalime iwezekanavyo. Na ukuwe makini. Wafanye kinachostahili kufanyika. Umenisikia?
Nimekusikia mkuu.
Manake endapo isipofanyika hivyo, ujue ndio utakuwa kwenye shida. Nimesemaje?
Nimekusikia mkuu.
Usipofanya hivyo, mimi nitakutembelea huko. Na nikija nikipata vitu tofauti na vile ambavyo nimepanga, wewe. Haya.
Nikaamua. Niko kwa kakangu nimeketi. Nakwambia kule naitwa sirudi.
Wacha.
Niko mtani tele, nimejaa Siwachi.
Utaacha. Tuachane na hayo. Kuna mama mwingine. Huyo mama simpendi.
Nasema Kanze?
Ehe.
Ho. Simupendi. Yule mama mchawe mchawe kupindukia.
Sema wewe. Yule mama ni Kila kifika asubuhi.
kumsikia hata.
Habari zenu. Anakuja mpaka nyumbani hata anakuja kusalimia. Habari zenu. Habari, nilimwambia mambo yao huyu mama. Ni mwana.
Sasa wacha nikwambie, kile kinachoniboa zaidi mimi ni kujizungusha zungusha hizo salamu zake, hata ya msalimia kakangu. Mimi ninafikia nimefika hapa hapa.
Alafu mbona ana urafiki sana na kakako? Ama anataka kumuuzia kakako uchawi?
We.
Kusema.
Hiyo ndio ilifanya tukakosana. Hiyo ndio ilisema nikakosana na yeye kabisa. Simtaki, nakwambia nimefika kwenye koo yule.
We? Alafu yule nakuja tu ajenge kwenye hizo 18 zako. Huyu na mchamba. Yaani mpaka huo uchawi yauacha siku.
Ngoja hapo hapo. Hiyo siku uniite ba dada, uniite kabisa.
Wewe nao umbea wewe.
Umbea wapi? Niko tu siku ikifika.
Utaacha.
Kuvutia.
Haya.
Ah, vizuri nikakutana na wewe Rovina. Nimekutafuta.
Mimi hata ndio nimetoka sokoni saa hii.
Naona.
Nimechoka.
Pole kwa kuchoka. Sasa mimi nina mawazo. Nina siku ngapi sijampata Samueli. Alienda tangu juzi na hajarudi nyumbani. Na sijui yuko wapi.
Hiyo nayo ni mazito sana. Ama si unamjua Samueli ni mtu mrefu sana, anakunywa. Labda amelala kwa mtaro.
Ni mlevi kweli, lakini hata Samueli alewe vipi akosangi kufika nyumbani. Na sasa ni siku ya ngapi? Ya pili hajafika, si kawaida ya Samueli. Ama kuna ripoti yote umesikia?
Sijasikia ripoti yoyote.
Pigia yule mtoto wake Josephine.
Sijampigia na sitaki kupigia Josephine simu saa hii. Nilikuwa nataka kumtafuta kwanza, nikimkosa ndio nipigie Josephine.
We?
Lakini nimekumbuka kitu. Mara ya mwisho nilimuona Samueli na Jacqueline. Inaweza kuwa Jacqueline anajua mahali Samueli yuko. Eh?
Hey.
Ama nimfuate huyo Jacqueline wewe?
Lakini wewe ukienda kule usiende kuleta vita. Najua wewe ni mzazi.
Ni kweli sileti vita, lakini mimi akili yangu hainidanganyi. Inaweza kuwa Jacqueline anajua vizuri mahali Samueli yuko wewe.
Ama mmekosana ama ni nini? Mmekosana na yeye?
Hatujakosana Rovina, hatujakosana na Samueli kabisa. Kwa acha niende aniambie kama amempeleka wapi, maana simuoni na si kawaida ya Samueli kupotea.
Haya.
Haya.